Haleluya. TIC, ninawasalimu wote kwa jina lipitalo majina yote. Amefufuka, amefufuka kweli kweli, na neno la Mungu linasema hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari mdogo wa 6. Jumbe maalum kwa ajili ya kanisa la TIC Tanzania. Wapendwa wachungaji, mama wachungaji, viongozi, waumini wote wa kanisa la TIC, neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote. Leo tunasherekea tukio kuu na la msingi kabisa katika imani yetu, kufufuka Yesu Kristo. Hili si hadithi tu, bali ni nguvu ya wokovu, ushindi dhidi ya dhambi na uthibitisho wa uzima wa milele kwa wote wanaoamini. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 6, hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Ufufuo wa Yesu kuna maanisha mambo makuu matatu kwa maisha: ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Kifo haikuweza kumshikilia Yesu. Kwa kufufuka kwake ametupa ushindi juu ya dhambi na hofu ya mauti. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 54, Biblia inasema mauti imemezwa katika kushinda. Haleluya. Namba mbili, tumaini jipya kwa waamini, tumaini jipya kwa wale wote wanaomwamini. Pasaka inatukumbusha kwamba hata katika hali ngumu Mungu ana uwezo wa kuleta uzima mpya. Hata katika hali ngumu Mungu ana uwezo wa kuleta uzima mpya tena. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 3, ametuzalia mara ya pili kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ametuzalia mara ya pili. Haleluya, haleluya. Wito, jambo la tatu, wito wa kuishi maisha mapya. Kumbuka tu, bali ni mwaliko wa kubadilika. Tuache maisha ya zamani na kuishi kwa haki. Warumi sura ya 6 na mstari wa 11. Kadhalika ninyi nanyi jihesabuni kuwa mmekufa kwa dhambi, bali mmekuwa hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Warumi sura hiyo ya 6 na mstari wa 11. Ujumbe kwa wachungaji na viongozi wa TIC, na hii ni muhimu sana, unisikilize mwana TIC ama kiongozi wa kanisa la TIC. Wapendwa wachungaji, mmeitwa kuwa sauti ya matumaini na nuru kwa watu wa Mungu katika kipindi hiki cha Pasaka. Ina mambo matatu hapo. Cha kwanza kabisa, hubirini injili ya ufufuo kwa ujasiri na nguvu. Namba 2, mameni kama mashahidi wa kweli wa Kristo hai. Jambo la tatu, kanisa si kwa maneno tu, bali kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Petro wa kwanza na mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 2, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu, maneno ya Yesu mwenyewe. Ujumbe kwa waumini wa TIC. Ninyi mlio mwili wa Kristo, kufufuka kwa Yesu kunahitaji mwitikio wa maisha yenu. Mambo matatu: ishi maisha ya utakatifu na utii. Jambo la pili, acheni kugubikwa na mambo ya dunia. Mkumbuke kuwa tumefufuliwa pamoja na Kristo.
Namba tatu, kuwa mashahidi katika familia, kazi na jamii. Tuwe mashahidi kwamba Yesu amefufuka. Tuongee habari za Yesu. Tuongee habari za ufufuo. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi mkifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Waambieni watu mambo ya juu. Mambo ya hapa yanapita, lakini ya juu yatadumu. Nataka nihitimishe kwa maneno haya. Pasaka hii iwe mwanzo mpya ndani yako, kiroho, kimawazo na kimatendo. Yesu yuko hai, na kwa sababu hiyo kanisa la TIC linaishi, lina nguvu na linaendelea kushinda. Kutangaza kwa ujasiri, Kristo amefufuka kweli, amefufuka. Bwana awabariki na kuwaimarisha nyote. Ni wenu Askofu Mkuu wa kanisa la TIC Tanzania na International, Reverend Emmanuel Saiteru Mollel. Ninawapenda wanangu na ninawaombea. Wacha Mungu akakubariki, akakutendee mema, akakuinue. Wewe unayejua ni mwanangu, ninakubariki katika jina la Yesu. Nakubariki uingiapo na utokapo. Pasaka hii Bwana akafufue vilivyokufa. Pasaka hii Bwana akakupe hatua nyingine mpya. Pasaka hii Bwana akafufue biashara, akafufue ndoa, akafufue upendo kati ya wanandoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu iwe juu yako in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za Bwana. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji anayenitizama mahali hapa, awe mwana TIC, awe nje ya TIC, yeyote yule Bwana ambaye anatazama saa hii, natamka baraka, natamka kufufuka kwa vitu vyake vyema vinavyoelekea kufa na vingine vilivyokufa katika jina la Yesu. Biashara yako ifufuke, mafanikio yako yafufuke katika jina la Yesu. Ndoa yako ifufuke, watoto wako wakurejee tena, wakusanywe waliopotea tena katika jina la Yesu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na mwaka huu wa urejesho, Mungu akarejeshe kila kilichopotea kwako na kujenga upya kile kilichobomoka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Shalom.